Wakati ambapo sakata la Feitoto limezua sura mpya mara baada ya mahojiano ambayo ameyafanya rais wa shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA Gianni Infantino ameipongeza klabu ya soka ya Young Africans Sports Club kwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2022-2023. Katika salamu zake pongezi alizoweza kuziandika kupitia kwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia, alisema isingekuwa rahisi kutoa ubingwa huo bila bidii ya timu nzima, ari na kujitolea, na kila mtu kwenye kila klabu anaweza kujivunia na hilo, na akatoa pongezi kwa wote waliohusika katika mafanikio hayo. Aidha, Infantino ameipongeza shirikisho la soka Tanzania TFF kwa mchango wake katika maendeleo ya ustawi wa soka la Tanzania na Afrika nzima. Hii imetoka kwenye shirikisho la soka Tanzania TFF kupitia kurasa zao za kijamii, ndipo ambapo wameweza kuandika hicho ambacho wameweza kuandika. Lakini pia klabu ya soka ya Young Africans wenyewe pia kupitia kurasa zao za kijamii wameweza kuweka hiyo barua ambayo imeweza kutoka kwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA. Hiyo hapa ambayo unaitazama. Shukrani, pongezi rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA Gianni Infantino baada ya kutoa ubingwa wa NBC Premier League msimu wa mwaka 2022-2023. Nimesema shirikisho hili ni shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA na mambo kama hayo. Ipo hivyo na mambo yako hivyo. Klabu ya soka ya Young Africans wenyewe wako na alama zao 74 kibindoni ambazo haziwezi kufikiwa na timu yoyote mpaka hivi sasa, na mambo yatasimama hivyo. On to the next one, Young Africans watacheza kwenye mchezo wa kimataifa. Sote tunafahamu hii itakuwa ni mwezi huu huu tarehe 3 kitaumana pale Algeria na vitu kama hivyo. Mambo yako hivyo. Karibu sana, hakikisha umeungana nasi. Kama bado hujaungana nasi, subscribe.